Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Hiyo ndio sasa the real meaning ya neema.
Mm.
Unaona? Neema.
Grace.
Ni sawa na ile walipoenda kumchukua Mfalme Daudi. Sasa ile ndo, yani story ya Mfalme Daudi ndio story yetu.
Mm.
Ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ni story yetu.
Mm.
Ukisoma kitabu cha Ayubu, kile kitabu cha Ayubu kilikuwa kimuongelea Ayubu, kilikuwa kinatuongelea sisi.
Mm. Mm.
Hakuna mtu aliyemponda mzungu kama Ayubu. Sasa mambo ya mzungu yalikuwa yanahusiana vipi na Ayubu? Mpaka the New World Order imeongelewa na Ayubu ameiongelea.
Eh.
Sasa Ayubu ameongelea the New World Order. Ngoja tufungue kitabu cha Ayubu tuone. Kitabu cha Ayubu, Ayubu 5. Mwanzo tu. Ngoja tuende kwenye kitabu, ngoja tufungue kote kote. Kitabu cha Ayubu, Ayubu 5:11 anakwambia awainuaye juu hao walio chini.
Mm.
Wakina nani sasa? Sisi. Ndio ile Biblia inakwambia nitawafanya mketi katika meza ya adui zenu.
Mm.
Kama nitakufanya uketi katika meza moja na adui zako. Ile ilikuwa iongelee sijui yule mama fulani kukosea.
Mm.
Yaani kuketi katika meza moja na adui zetu, hao adui wanaoongelewa hapa ndio hao wakubwa kwa Esau kule, hao maeliti.
Mm.
Tunaketije nao katika meza moja? Wanachokifahamu na sisi tunakifahamu.
Eh.
Hiyo ndio kuketi nao. Unapokula na msemo tunakula na wewe sahani moja.
Mm.
Unapokanyaga na mimi nakanyaga. Kwa sisi tumeweza kufunuliwa knowledge ambayo hatukustahili. Unaona?
Mm.
Hatukustahili. Hiyo ndio maana halisi ya Yesu kufa msalabani. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ngapi? Anakuambia kulikuwa na kitabu kidogo mbinguni kilipo, si inaendaje ile, anakuambia kwamba kilipo kulikuwa hakuna mtu wa kuweza kukifungua.
Mm. Mhm.
Unaona? Akajitokeza mwana-kondoo ambaye ndio Yesu akakifungua. Kwamba Yohana alipoona vile hakuna, kwamba kilipotolewa kile kitabu mbingu yote ikawa kimya.
Mm.
Nikusema hiyo sehemu. Mbingu yote ikawa kimya. Yohana akaanza kulia. Unaona? Unaona, Yohana akaanza kulia kwa sababu Yohana alifikiria yani kwamba hicho kitabu kisipofunguliwa sisi tushakufa yani.
Eh.
Kwa haya mambo ambayo Esau yote anafanya sisi tungeendelea kuwa wajinga.
Eh.
Tungekufa mbali, tungekufilia mbali. Kila mtu hapo duniani angekufa.
Tusingeyajua.
Yeah. Esau lingeenda huko likaleta new world order yake huko na hakuna mtu ambaye angesema kitu chochote.
Mm.
Ingeendelea kuishi kama ng'ombe. Yaani utumwa milele chini ya Esau.
Mm.
Si ndio maana wanatafuta kuishi milele wakina Jeff Bezos. Unamwona kila siku nani anapost yule mjinga yule. Vungi haelewi hata nini maana yake ni nini.
Mm.
Sasa watu wanajionaga wana akili, kumbe akili hawana. Wazungu wanatafuta kuishi milele kwa sababu wanaamini kwamba watafanikisha
Mm.
nini? Hii new world order lao.
Mm.
Sasa wewe unapofanikisha kutawala watu, umewawekea microchip, unachofuata nini? Unataka uishi maisha marefu.
Eh.
Ili uendelee kutawala.
Eh.
Yaani ndio maana wanatafuta sijui si waende kuprolong maisha, sijui research za kuweza kuprolong, sijui kuprevent cell death.
Mm.
Ni vitu ambavyo haviwezi vikaja kutimia. Anakwambia ainuae juu hao walio chini na hao waombolezao hukuzwa wawe salama. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Kwa hiyo shauri la wadanganyifu ambaye ni Esau Edom litatanguliwa. Anakwambia mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Ngoja uende tukaone kwenye kitabu cha kwenye Kiingereza Job 5:12 anakwambia he disappointed the device of the crafty. Unaposema device inamaanisha kwamba ni mtu ambaye yuko nini tunasema cunning.
Mm.
Mtu ambaye kama yule joka alivyomfuata nani, alivyomfuata Eva pale, ile ilikuwa ni device.
Mhm. Mm.
Ilienda na mpango.
Mm.
Ilienda na proposal. Hiyo ndo device.
Kwamba Bwana sikia.
Alafu craft ni ule ujanja.
Mm.
Kama bwana nimesikia.
Mm.
Brother, hata sasa hivi litaanza. Bwana nimesikia. Anakuambia so that their hand cannot perform their enterprises.
Mm.
Maana enterprises ni nini? Enterprises ni kama kwa mfano unaposema Mohamed Dewji Enterprises.
Mm.
Yaani kwa maana nyingine tunasema ni merchandise.
Kama ujasiriamali sisi.
Yaani kwamba Esau anakuuzia sera zake ya the new world order.
Eh. Mm.
Kwenye the new world order utaweza kuishije?
Mm.
Kwa mfano kama wanawake kuwa sawa na wanaume, hiyo bado ni enterprises.
Jali. Mm.
Mambo ya simu, sijui tutakuwa na nini, tutakuwa na unlimited internet.
Mm.
Utaweza kwenda Mars.
Tutaishi bila kufa.
Utaishi bila kufa. Utaweza kutumia hela sijui Bitcoin na nini na mambo mengine mengi.
Bila utaweza kuhamisha sijui hela bila kujulikana.
Tutaweza kuishi kwenye smart city.
Mm.
Kwa mfano kama sasa hivi wanakuja na medicine ambayo watakuwa hawafanyi operation.
Mm.
Wanakuja na hizi kwamba hizi wanaita kwenye sasa kwenye swala la microchip linakuwa ni pana zaidi.
Mm.
Kuna zile microchip ambazo anatengeneza Elon Musk, zile za kichwani.
Ehe. Za
Kwa mfano kama wewe hauproduce insulin, tunakuunganisha na kama microchip kwenye ubongo, unaanza kuproduce insulin.
eh. Eh. Sijui macho sijui amefanya sijui retina, retina sijui zimefanyaje, vipofu waweze kuona,
Hiyo ndio Biblia inakwambia ataweza kufanya miujiza. Wanaweka ile wanatumiaga nini, wanasema ni graphene.
vipofu
Wanaweza kuona vilema, viwete, paraplegic wanatembea.
Mm.
Hizo ndio miracle sasa.
Kwamba wanachukua wanakupa macho ya bandia ambao wanaenda kuunganisha, yaani weka kama
Kule sehemu ile aliyopata, sababu jicho alikuwa alioni ni ubongo. Sasa ule ubongo wanaenda kusuka.
kama waenda kuunganisha kule kwao kamera. Kwao kama shida ni lens au retina, unawekewa vikamera vyenye retina, yaani kamera ambazo zina uwezo wa retina.
Ngoja tuende tukaone. Hiyo ipo huko. Biblia haijaacha kitu. Anakwambia hii ni Ufunuo wa Yohana 13:11, anakwambia kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Hiyo nayo kuna breakdown hapo. Ni kondoo, akaona nini?
Mm.
Nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Kwa hiyo yule mnyama ina symbolize nchi au utawala.
Mm.
Kwa hiyo aliona utawala mwingine umezuka hapa duniani.
Mm. Mm. Mm.
Anakwambia naye alikuwa na pembe mbili, ambazo pembe mbili ni nani? Inamaanisha nini? Power.
Mm.
Anakwambia mfano wa mwanakondoo, yani huyu mnyama alionekana kama kondoo lakini ananena kama joka.
Mm. Kwa hiyo ni kama
Kwa ana sifa mbili. Si ndio Marekani hilo? Alikuja kama mwanakondoo. Alafu baadaye linakugeuka, linakuja linaleta demokrasia.
like linakugeuka
Baadaye linakutumia ile demokrasia brother, Biblia.
kuondoa.
Alafu hizi pembe mbili inamaanisha kwamba ni vyama viwili vilivyoko Marekani, Democratic and Republican.
Mm.
Nikwambia naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
Mm.
Mnyama wa kwanza ni nani? Rumi.
Mm.
Kwa hiyo Marekani ni extension ya Rumi.
Mm.
Kwa hiyo anatumia zile zile njia ambazo Rumi ilipitia na yeye kufanya mambo yake. Anakwambia naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza. Unasujudiaje? Kwa kufuata njia za Rumi.
Mm.
Unaona? Sijui kusali, sijui kufanyaje, nini. Yaani kama ile way of life yote.
Kwa hiyo yeye anaemphasize watu wamwabudu yule mnyama wa kwanza ambaye ni Rumi sasa.
Kwa hiyo anaimitate yale maisha ya Rumi.
Mm. Mm.
Anakwambia ambaye jeraha lake la mauti ilipona. Ndio nilivyokuwa nakwambia kwamba yule mnyama wa kwanza alipata jeraha, Rumi ilianguka, lakini ikaja kama mataifa ya Ulaya.
Mm. Mm. Mm.
Wakaja huko wakapeleka utumwani. Hapo hapo na Marekani ndio ikaibuka.
Kaibuka.
Ndio ukaenda kwenye zile pembe ngapi? Pembe 10, ikaibuka pembe ndogo, pembe tatu zikaanguka.
Eh.
Ndio Marekani sasa hapo anakwambia naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni, Hiroshima na Nagasaki.
Mm. Eh.
Nani aliweza kujua kama moto kubwa litashuka ambalo linaitwa bomu la nyuki?
Mm.
Tola, Hiroshima na Nagasaki uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Mm.
Marekani alipoweza kushusha ule moto kutoka mbinguni ndio watu wote wakamuogopa. Kuna mtu alienda vita na Marekani tena.
Eh.
Lakini sasa hivi tunakuja sehemu ambapo hata endelea kuishi hivyo kama tulivyoona kwenye Isaya 47.
Mm.
Anakuambia naye akawakosesha, anasema naye akawakosesha wale wakao juu ya nchi, na ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia. Ngoja kwanza hapo. Ngoja twende.
Tuende kwenye Revelation kwenye Kiingereza. Na Kiingereza ndio inakuwaga tu tamu zaidi. Ya Kiingereza sasa 13:13 anakuambia, and he does great wonders so that he make fire come down from heaven on the earth in the sight of the men. And he deceives them that dwell on the earth by the means of those miracles. Naye akawakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Kwa hiyo sasa ndo tunakuja kwenye zile miracles.
Mm.
Si kumfanya kiwete atembee. Unaona? Kwa hiyo watu wakisomaga hapo wanadhani ni mpiga Kristo. Itakuja liwe linaomba moto unakuja kutoka mbinguni. Na watu hapo. Ah, huyu ni Esau alikuwa anaongelea, na hii moto hapo alikuwa anaongelea ile bomu la Hiroshima na Nagasaki.
Mm.
Kwamba kitu kinaenda juu lakini kinakuja kama moto.
Mm.
Unaona? Huo ni muujiza. Na katika accomplishment kubwa za mzungu ni kutengeneza nani bomu la nyuklia.
Mm.
Hiyo ni sayansi kubwa sana. Na kuweza kusplit atom kule kwenye atom unatoa moto unlimited power ya energy.
Mm.
Hiyo ni moja kati ya accomplishment kubwa sana za mzungu, kuweza kusplit atom. Na hiyo imetabiriwa kwenye Biblia.
Mm.
Kwenye Isaya 54 kama sijakosea. Unaona kwamba ilitabiriwa kwamba kuna hawa wanasayansi kwa Kiingereza tunawaita the Smiths.
Mm.
Wataweza kuperfect teknolojia ya kufanya moto uje kutoka mbinguni. Anakwambia akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaishi. Unaona? Akapewa kutiwa pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene. Hapa tunasema sasa the image of the beast.
Mm.
Na pale tunaposema image ya punda chizi, kumaanisha nini? Kusema image labda ya mbwanji.
Mm.
Wewe unamjuaje mbwanji?
Matendo.
Sasa hapa Esau nao anafanya ile image ya mnyama iweze kuishi na kuongea.
Mm. Kupitia nini sasa?
Kwa mfano hii system inayotengenezwa.
Mm.
Unaona? Ni sheria tu zimewekwa, lakini hizi sheria zinaongea.
Eh.
Unaona? Hiyo ndio image of the beast, mambo yote yanayotendeka hapa duniani. Usipofanya hivi hauwezi kuishi.
Mm.
Unaona? Ndio sawa na wewe tunaposema ukiwa kinyume na ushoga hauwezi kuishi vizuri. Mfano kama Magufuli.
Eh.
Magufuli wamemuua kwa sababu alikuwa kinyume na image of the beast.
Eh. Mm.
Unaona? Image of the beast nani anaileta? Hawa wazungu sasa wanaotawala.
Mm.
Kwa hiyo wao ndio wanaipa power hii system tunayoielekea.
Mm.
Ndio maana wewe hautaweza kuuza wala kununua kuanzia kwenye chanjo na kwenye alama ya mnyama. Hiyo ndio tunaita the image of the beast will speak.
Mm.
Mfano unaweza ukaona kuna video moja nilifanyaga nimetitle sijai upload bado. Lakini title yake kama nikiupload itakuwa the image of the beast is speaking.
Mm.
Unaona zile system ambazo mzungu ameziweka sasa hivi zinaongea na kila mtu ataweza kuziona. Na kila mtu atasujudu mbele ya hiyo sanamu ya mnyama. Kwa hiyo Wakristo wanasema kwamba itakuja limpinga Kristo litatengenezwa sanamu kubwa watu watakuwa wanasujudu.
Mm.
Sasa hivi bado watu wanasujudu kwenye sanamu ya mnyama. Maana ya sanamu ya mnyama ni image.
Mm. Mm.
Maana ya image ni nini? System.
Mm.
Wazungu walizoziweka. Wewe unawajuaje kwamba hawa ni wazungu? System zao.
Mm.
Sijui contactless tracing. Na hicho kitu wamekianzisha Australia, contact, inaitwa contactless tracing. Wanakutrace wewe, wanakufuatilia, je, umepata COVID?
Mm.
Umepata COVID? Unaishije? Una violate nini?
Mm.
Hiyo the image of the beast.
Uvai mask umekuja umekamatwa.
Uvai mask. Eh? Kwa hiyo wewe unapofuata yote tayari umefanya nini? Umebow.
Mm.
Umesujudia. Umesujudia utawala wa Esau, na wale watakaochukua alama ya mnyama wamesujudia, wamebow down to the image of the beast.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo Biblia ya Kiingereza inakwambia then he had power to give life unto the image of the beast. Kwa hiyo inamaanisha ni kitu ambacho kwamba system za mzungu haziwezi kufanya kazi pasipo yeye kuzipa power.
Mm.
Anazipaje power? Anaweka kwenye madeni.
Mm.
Unaona, mkiweka kwenye madeni anakuja anawapa mipango, fanyeni hivi na hivi ili niwape hela.
Mm.
Anaipa ile system zake anazipa power. Unaona? That is the image of the beast should both speak and cause that as many as was not worship the image of the beast should be killed. Tukianza na Magufuli mwenyewe. Sawa, Magufuli alikuwa na coronary heart disease, lakini sasa unaweza ukashangaa amepitia humo humo. Sio alicheza na wazungu na yule rais wa Haiti walimuua naye.
Mm.
Sasa hiyo itakuwa ni more more tunakoenda huko.
Hiyo dunia tunayoenda kwamba wewe nini uwa tu au tunakupeleka gerezani huko. Ukajua kwa nini hautaki social distance? Kwa nini hautaki kuvaa maski? Kwa nini hautaki kupata chanjo? Anakwambia ni cause all both small and great. Tunakuja sasa kwenye alama ya mnyama, rich and poor, free and bond to receive a mark. Mbona hilo neno mark kwa Kigiriki tunasema ni charagma. Kitu unaingiziwa physically. Sawa, Wakristo wewe wanahubiriki vyovyote tu. The mark is this, the mark is that, the mark is that. Kinatakiwa kuwa ni kitu kimoja. Naenda kwenye chimbuko la ile neno, mzizi wa neno, tunaita etymological. Unaelewa ule neno charagma. Alafu mzizi wa hiyo neno tunasema ni Kaisar stigma. Kwa kama ile unaposoma kwenye nani, kwenye surgery wale watu ambao kwenye nini, phimosis hapa na phimosis. Unakuwa na nini tunaita point moja hapo tunasema ni stigma. Ukiwa unajikojolea unakuwa na stigma, watu wanakuwa wewe jamaa unajikojolea. Ndio hiyo sasa mzizi wa hili neno inaitwa ni Kaisar stigma. Watu wanakumaki.
Au unamaanisha nini?
Kuna nini hapo tunaita nini?
Hypospadiasis.
Ya hypospadiasis. Kwa hiyo hiyo inasema kwamba unakuwa na stigma
Unakuwa stigmatized.
kwa kutumia hii teknolojia. Na alama ya mnyama lazima iwe teknolojia, kwa sababu wewe wanawezaje kukuzuia usiuze wala kununua? Mfano kama alama, kuna watu wengine wanasemaga alama ya mnyama sijui ni philosophy za mzungu.
Kwa teknolojia.
Na watu wengine sasa philosophy zinakuzuiaje kuuza na kununua? Wewe tumeanza kusikia kutoka lini philosophy za mzungu? Ndoa za jinsia moja, yes, philosophy. Ndoa za jinsia moja zinakuzuiaje kuuza na kununua? Wengine wanasema kwamba alama ya mnyama ni Ukristo. Kwa sababu dhambi ambayo haisameheki ni ukipokea alama ya mnyama. Sasa Ukristo wewe unakuzuiaje kunini kuuza wala kununua? Kwa sababu ni wajinga. Wewe mtu unapoona analeta kitu kinaitwa hela za kidijitali, kwa sababu inamaanisha kwamba tunakoelekea huko itakuwa ni swala la kiteknolojia. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kitu ambacho kinaweza kukuzuia wewe kuuza au kununua. Unaona?
Nao ni teknolojia.
Ni teknolojia. Ndio maana unaenda huko kwenye ma supermarket makubwa siku hizi ya Marekani wanakuskani. Ndio Australia washaanza. Ukienda supermarket wanakuskani. Sasa hivi wameanza na app kwenye simu. Unakuwa na app kwenye simu tunakuskani. Unaangalia je, wewe unafuata tunavyotaka nini, unaruhusiwa kununua hapa. Sasa hiyo itakuwa hiyo teknolojia itahamia kwenye ngozi yako. Ndio stigma hiyo sasa wanakubaki. Wewe unafuata mambo tunayotaka wanakuwekea mark. Wewe hutaki. Ndio hivyo sasa, ndio maana inaenda kwenye Kaisar stigma. Kwa hiyo ndio hivyo. Na anakuambia he causes all both small and great and rich and poor, free and bond to receive a mark in the right hand or in their forehead, and that no man might buy or sell, save he that had the mark or the name of the beast or the number of the image of his image. Here is wisdom, let him that has the understanding count the number of the beast, for it is a number of a man, kwamba ni namba ya mtu. So Wakristo akija hapo wanasema unaona ilikuwa inaongelea ni mtu. Huyu mtu anayeongelea hapa ni Esau. Kwani nani anayefanya hizi system ziwe na nguvu? Ni Esau. Anasema and his number is 606.6. Hiyo nayo inaenda kwenye Kaisar stigma. Inaenda tena kwenye hiyo hiyo teknolojia. Watu wanakwambia ukiona alama ya 666 watu wanashtukaga kweli. Hii ni teknolojia tu. Hapo ndipo watu wengi watakuja wadanganywe. Kama kawaida ya Esau. Atawazunguka watu, wataendelea kusubiria limpinga Kristo, kumbe limpinga Kristo lishakuja toka kipindi cha Paulo huko.
Mwenye alama 666 kwenye paji lake la uso.
666. Watakuja wanasubiria li mtu lije.
Lina namba.
Lina namba. Alafu nakwambia sijui dhiki kuu tutakuwa tunakimbia. Sio nakwambia kwamba leo tulikuwa tunadanganywa. Nakwambia kwamba leo unakuja unakata mkono. Unakwambia je,
Unakubali ukubali.
unakata yanaondoka tena.
Kile mkono mwingine.
Inakuja
Unakubali
tulipigwa.
nakatwa mguu.
Sasa hivi wamekuja yani kwamba yani wewe ukikataliana na kitu reality itakuprove wrong.
Yaani wewe mwenyewe
Unaona sasa hivi hakuna mtu linalokuja na tunakoelekea ndo huko sasa, kununua wala kuuza na hatujaona ni mtu lolote.
bwana utaki basi kama utaki sasa.
Sasa wazungu wa Ulaya wakaja na ujanja wakasema kwamba ile mambo yatakapokamilika lenyewe ndo litakuja sasa. Linaandaliwa mazingira. Ndio wanasema ni mtoto wa shetani kabisa. Labda watu hapa.
Shetani linatoka huko sisi tunakuwa
Inakuja kutawala dunia.
hivyo wanasema hivi ndo hivi. Kwa hiyo image shetani itakuwa linakaa baharini eti.
Ndio ile wanasema kwamba kuna joka lilitoka baharini. Nilikuwa sasa kwamba nilimpinga Kristo.
Limefungwa minyororo.
Kwamba yeye wanasemaga sijui shetani alifungwa minyororo, sasa litakuja nani? Na minyororo kutawala kwa miaka buku.
Litafunguliwa kutoka gerezani kwanza.
Baada ya miaka buku. Sasa mimi swali langu nilipokuwa Mkristo zamani. Kwanza Biblia inaanza inakwambiaje? Kuna miaka buku ya aina hii. Kuna ile miaka buku ambayo Yesu alikuwa anatawala, lenyewe ndio lilikuwa limefungwa. Alafu baada ya hiyo miaka litafunguliwa. Sasa mimi nilikuwa nauliza Yesu atakuwa wapi muda huo? Au na lenyewe litamtawala?
Na yenyewe litakuwa limetawaliwa au litarudi kwa buku kwanza, litulie, lisubiri hapo lirudi tena.
Yaani swala ni hivi.
Na kwa nini amwachie atawale?
Yaani swala ni hivi. Yesu atakuja kutawala miaka buku ya amani. Ambapo hiyo miaka ya buku ya amani ni shetani itakuwa limefungwa.
Ikiisha
Ndio maana kuna amani.
kwamba hakuna yeyote atakaye danganywa wala nini.
Danganywa wai. Litafunguliwa. Sasa Yesu si alikuwa anatawala. Ina maana likifunguliwa Yesu ataenda wapi?
Ndo nasema na yenyewe kwamba ataondoka sasa. Sasa miaka yangu buku jamani imeisha. Mimi miaka yangu buku imeisha jamani. Mimi naondoka na wachia shetani wenu sasa kashafunguliwa.
Atawale. Sasa sijui linatawala mpaka lini tena?
Atawale. Si miaka buku tena. Alarudi tena.
Hiyo ilikuwa inaongelea ni nani?
Sasa mtu anajiuliza sasa huo mzunguko wote wa nini? Je, huyu Mungu anatupenda kweli?
Hiyo ilikuwa inaongelea kipindi tulipotawala ile miaka yetu buku ambayo wazungu wanaitaga the dark age au medieval.
Miaka ya
Ukiuliza kwa nini wanaita the dark age, wanasema eti hakuna information kwenye kipindi hicho cha miaka buku. Tulikuwa tunatawalaga sisi, walikuwa wanaishije sasa?
Yaani watu walikuwa wanaishigi, yani walikuwa hawaandiki hawakai.
Wakati kipindi hicho watu ndio waliendelea sana Ulaya. Ndio maana mzungu akaja akachukua ile teknolojia na nini akaja akaitumia baadaye kutawala. Kwa hiyo tumizi ni watu walikuwa na system, walikuwa na nini. Ndio maana kuna yale majumba makubwa Ulaya yapo. Nadhani aliyejenga hayo. Wakina Mfalme Constantine. Mfalme Constantine yule alikuwa ni black, yule alikuwa sio mzungu. Ukatoliki wenyewe umeanzishwa na wana wa Israeli. Vitu vingi hapa duniani vimeanzishwa na wana wa Israeli, hata Uislamu umeanzishwa na wana wa Israeli. Kwenye swala la Uislamu ilikuwa wana wa Israeli tulipofukuzwa pale kutoka pale kwenye nchi ya ahadi, tukaenda Ulaya huko na wapi. Sasa kule Ulaya tulipopata nguvu, tukawa tunataka kurudi kuicapture Jerusalem kwa nguvu.
Na kati muda ulikuwa bado
Tulipofika pale tukashindwa. Sasa tukasema ngoja tuanzishe dini, tutumie ile dini tuende kwa nini?
Palestina sasa.
Tukaikonka Jerusalem. Ndio akamtafuta kama Muhammad pale, wakavisha, wakaambia sisi tumepata ufunuo nini? Au walikuwa ni majesuit sasa Wakatoliki, ambacho kipindi hicho majesuit walikuwa ni mablack. Unaona? Kama Muhammad bwana kakalaizi ni power, baadaye likaja kuwa dini kubwa ambayo likawa out of control.
Mkashindwa kulicontrol tena.
Sasa tukasema tena imetushinda, kwa hiyo tukaja kwa nguvu sasa. Ndio hapo tunaita, kuna watu wanaita kama Black Knight au kile wanasikia wanasema kipindi cha Crusade. Wakatoliki wanaongeleaga sana Crusade, ambapo kanisa Katoliki lilikuwa linatawala kipindi hicho, wakaenda kutaka kucapture Jerusalem ambao nayo ilishindikana. Walifikia mwafaka kwamba upande huu wenu, upande huu hatukuweza. Tukaendelea endelea hapo mzungu. Sasa wakati tunatawala hivyo, wazungu walikuwa wanakaa sehemu inaitwa Caucasus. Kuna milima inaitwa Caucasus Mountain. Ipo si ipo ni wapi? Si ni Bulgaria. Walikuwa wanaishi huko. Ndio maana wazungu wanaitwa kama Caucasian. Kwa hiyo wanakaa huko milimani. Sasa hapo yakaja yakafanya nini nini, yakarise in power. Ndio hiyo sasa the Borgia family, ambayo hiyo the Borgia family ndio hawa samaki na Rothschild. Ndio maana majamani matajiri. Watu wamekuwepo makarne macentury na macentury.
Kitambo. Na wana historia yani tofauti na mimi na wewe. Mimi baada ya babu yangu. Yaani baada ya babu yangu, babu yani baada ya babu wa babu yangu, baada hapo sijui tena. Yaani hicho kizazi hakuna tena mwendelezo.
Sasa kuna movie sijui ni Musa ashawahi kuiangalia, Musa hajawahi kuiangalia.
Lakini wao wana historia ya kizazi chao mpaka hapa walipo.
Kuna movie ile inaitwa The Rothschild Family. Rothschild yule alikuwa na watoto watano. Baada sasa ya wazungu kuanza kutawala kwa Ufaransa wapi, hata ile French Revolution. Kwani wao walikuwa wanafanya revolution gani? So walikuwa wanatupindua sisi.
Yeah.
Tukaenda kuna Russian Revolution. Kaja na America, sasa hiyo ilikuwa ni new colony. Sasa wale watoto wa Rothschild wale watano wa kiume wakasambaa tu kwenye manchi yote. Kwa hiyo hizo familia zote hizo wana majina tofauti, ni wao wenyewe. Kwa nadhani kuna nani mwingine? Ni wao wenyewe. Wamegawanyika tu. Wale Rockefeller walioko Marekani ni Rothschild, ni wamebadilisha tu jina. Wakawa wanajiita Rockefeller. Huku tena wapo sijui wengine wapo China, wengine wapo hata yale majamaa yako Saudi Arabia, wale sio Waarabu.
Yeah.
Unaonaga yale majamaa yalivyo, yale sio Maarabu yale. Wale nao ni wazungu walienda na Saudi Arabia. Kwa hiyo Biblia inaposema dunia imepewa kwa mikononi mwa waovu wakina Esau, ni sehemu zote, hadi China huko wapo.
Ni dunia yote. Mm.
Sema tu wame intermingle na nini. Ndio maana sasa hivi tumeingia kwenye kipindi ambacho Esau anakuwa exposed. Biblia inasema I will uncover his secret place.
Mm.
Unaona? Sasa hivi tunajua kila kitu, hawezi akatuficha tena. Unaona? Ndio maana kuna utabiri wa internet. Ngoja tuende kwenye internet. Alafu leo nimechoka. Ngoja tuende kwenye internet.
Yeah, tumeendaenda masaa lisali 1.5.
Unaona? Hii Zaburi ya 19 hii inaongeleaga kuhusiana na internet.
Mm.
Anakwambia to the chief musician a psalm of David.
Mm.
Anakwambia the heaven declares the glory of the Messiah and the firmament shows his handiwork. Kwamba mbingu inaonyesha utukufu wa Mungu na firmament hiyo unayoiona firmament.
Mm.
Anakwambia day unto day utters speech and night unto night shows knowledge. Anga linafanyaje hivi? Yeah?
Mm.
Anga linawezaje kufanya hivi? Hapa anaongelea satellite.
Mm.
Satellite zipo kwenye mbingu ya pili, tunaitaga mbingu ya pili. Mimi napo upload video yangu inaenda kwenye satellite inarudi.
Mm. Mm.
Watu wanapata knowledge. Unaona? Anakwambia there is no speech, no language where their voice is not heard. Voice ya kina nani?
Mm.
Manabii na mitume.
Mm.
Unaona? Hii ilikuwa haiongelei zamani kipindi, kwa sababu wale mitume wa zamani walikuwa wanahubiri pale pale katikati hapo Mashariki ya Kati na Ulaya kidogo.
Mm.
Unaona, lakini sasa hivi hakuna lugha ambayo sauti yao haisikiki.
Mm.
Ukienda pale kwenye YouTube, ukifungua YouTube hasa kwenye kompyuta, unaenda pale kwenye sehemu inaitwa, unabonyeza pale kwenye setting, unaenda kwenye sehemu inaitwa auto generate.
Yeah, auto generator ina
Naweza nikawa naongea Kiswahili wewe uka eh?
yeah.
Kwa hiyo hii ilikuwa inaongelea internet.
Mm.
Unaona? Anakwambia their line gone out throughout the earth and their word to the end of the world. The end of the world ni wapi?
Mm.
Marekani.
Mm.
Kulingana na dunia ilivyotengenezwa mwanzo waga ni mashariki, mwisho ni kule.
Magharibi.
Unaona? Kwa hiyo sasa hivi tena inatokea mwisho wa dunia kwenda mwanzo wa dunia.
Mm.
Unaona? Anakwambia their line is gone out throughout the world and their way to the end of the world. In them has he set a tabernacle for the sun. Kwamba miongoni mwao akina nani sasa hapa? It means kuna watu ambao wanafanya hii kazi.
Mm.
Miongoni mwao ameseti a tabernacle for the sun. Jua linakupa nini? Mwangaza.
Mm.
Kwa maana kupitia wao dunia itapata mwangaza, pande kuu nne za dunia.
Mm.
You see? Anakwambia mstari wa 5 anakwambia which is as a bridegroom coming out of his chambers.
Mm.
Mpaka Yesu atakapokuja out of his chambers, na hilo neno chambers linamaanisha chariot.
Mm.
Anakwambia ni rejoice as a strong man who runs the race. Anakwambia his going forth is from the end of the heaven and his circuit.
Mm.
Unaona? Unaona his circuit, circuit gani? Tunaongelea the world wide web.
Mm.
Anakwambia kwamba his going forth is from the end of the heaven and his circuit onto the end of it.
Mm.
Ndio tunaongelea the world wide web, the internet.
Mm.
Unaona? Cheza mchezo na Biblia hiyo. Anakwambia and there is nothing hid from the heat itself. See? Kwa anakwambia hakuna kitu kinafichika kwa internet hizo. Yaani kwamba wewe ukifanya kitu Marekani kishafika huko.
Mm.
Eh? Ngoja tuende sasa the unicorn. Oh. Akwambia the unicorn. Tuende kwenye Ayubu. Ayubu ya Jobu 39:9 anakwambia will the unicorn be willing to serve thee or abide by thy crib? Na unapoongelea crib unasema ni nyumbani kwako.
Mm.
Sasa wazungu wanapoongeleaga hiyo wanasemaga ile unicorn, yule farasi mwenye pembe moja ndio inaitwa unicorn. Lakini hii ilikuwa inaongelea ni internet.
Mm.
Kwamba je, internet itaweza kukutii? Hapa sasa wanauliza wazungu, sababu wazungu walitengeneza internet ili waweze kutimiza nini?
Ajenda zao.
Ajenda zao. Je, itaweza kuwatii?
Wati.
Unaona?
Gala Mungu bwana anakwambia, can thou bind the unicorn with his band in the furrow, or will he harrow the valley after thee? Will thou trust him because his strength is great, or will thou leave thy labor to him? Sasa hapa alikuwa anaongelea wazungu kwamba je, mnaweza kucontrol internet? Alafu akaja akawa anatuongelea sisi sasa ambao tunatumia internet kuhubiri Injili, kwamba anakuuliza kwamba je, unaweza kuiamini internet? Kwamba unaweza kuamini huyu unicorn, kwa sababu unicorn anafananishwa na mnyama fulani hivi. Kama haya ndio unasema kama nini haya? Mafaru anakuwa na pembe moja kubwa. Je, wewe unaweza kuamini unicorn kwamba akulimie shamba lako na akuletee mazao yako nyumbani?
Faru.
Kwa hiyo sisi tunapohubiri hivi ni sawa na kwa kama ile mifano ya Yesu, ni tunafananisha na wakulima. Mazao sasa, tunapoongelea mazao au tunapoongelea seed, tunamaanisha ni uzao wa nani? Wa Yakobo. Je, tunaiamini internet kwamba itufanyie kazi iweze kuwaleta uzao wa Yakobo waweze kurudi tena? Jibu ni ndio, tunaiamini. Mimi tunachokifanya naweka video yangu internet, video inafanya mambo yake. Unashangaa tu mtu huko Saudi Arabia, kwa kama watu walianza kuhubiri kutoka the end of the world ambapo ndo teknolojia ilipo. Unashangaa mtu na yeye anaanza kuhubiri akiwa wapi? Akiwa Japan. Unaona? Unaona? Will thou trust him because his strength is great, or will thou leave thy labor to him? Will thou believe him that he will bring home thy seed? Seed gani? The seed of Jacob. Kwamba wewe utaweza kuiamini internet kwamba itawaleta wazao wa Yakobo kutoka katika pande kuu nne za dunia? Unaona? Anakwambia, oh wings, oh feather, and gather it onto thy barn. Hapo sasa inaenda hand in hand na Ufunuo, Revelation 7. Revelation 7:1 akamwambia, and after this thing I saw four angels. Kwamba baada ya haya nikaona malaika wanne standing on the four corners of this. Hapo anakupa precept, anakuambia holding the four winds of the earth, that the wind should not blow on the earth, nor the sea, nor any tree. Kwamba anakuambia ule upepo usipulize katika dunia, katika miti. Na hii miti hapa ina miti imesimama symbolic kwa watu. Anakuambia, and I saw another angel ascending from the east having the seal of the living God. Anakuambia ana muhuri wa Mungu aliye hai. Ule muhuri ni nini? Ni neno. Wewe unapohubiriwa ukaipokea Injili unakuwa seal ya neno la Mungu. Unaona? Kwa hiyo hawa malaika wanne waliosimama pande kuu za nne wameshikilia ule upepo, ule ni upepo wa uharibifu. Ndio maana unaona sasa hivi dunia unaweza ukaja hapo ukahubiri. Kuna bado kuna kauhuru fulani kwa sababu haijafika. Tunasema kwamba wale ambao wanatakiwa injili wafikie hawajatimia.
Wakitimia
Wakitimia tu basi, yani hakuna kitu kingine. Ndio maana Yesu aliwaambia injili itakapohubiriwa katika pande kuu nne za dunia, ndio ule mwisho utakapokuja, yule mwisho wa mwisho atakapokuwa sealed.
za dunia. Sasa ingekuwa ni Ukristo, Ukristo si umefika kila sehemu. Kwa
Yule mtu wa mwisho tu atakapokuwa sealed, na unakuwa sealed vipi? Kwa kutumia the World Wide Web. Kupitia internet. Sisi tulivyo maskini naweza nikaenda mimi Japan kuhubiri. Ndio maana kuna kitu, kuna mechanism. Anacheza na Mungu wewe tu. Yaani Mungu ni yaani kwamba sisi tutakuwa tunaishi maisha ya duni kuliko watu wote. Je, tutawezaje kuhubiri pande kuu za dunia? Kwa hiyo Mungu akatengeneza medium ambayo ni internet.
Easiest way.
Wewe tu ukiwa na bando la shilingi ngapi ushaweza kuhubiri yaani mtu mpaka akaelewa. Unaona? Kwa hiyo Mungu akatengeneza medium. Acheza na Mungu wewe ni. Anakuambia, and I saw another angel ascending from the east, having the seal of the living God, and he cried with a loud voice to the four angels, to whom it was given to hurt the earth and the sea. Kwa hiyo tunawaita ni the four angels of destruction. Yaani hao wakishaachiliwa ni all hell will break loose. Hakuna cha mzungu wala cha nani. Anakuambia saying, hurt not the earth, neither the sea, nor the tree, until I have sealed the servant of our God in their forehead. Mpaka hao wale wateule wa Mungu wote wale wamekwisha kuwa kupigwa muhuri.
Pigwa muhuri kwenye mapaji yao ya uso.
Na ndio kazi tunayoifanya. Unaona? Ndio maana unatuona tuna nini? Kwamba wewe hauwezi kumwangusha mzungu kwa kwenda kumpiga. Wewe unachotakiwa kufanya, unatakiwa uhubiri injili iende katika pande kuu za nne za dunia. The sooner the better. Kwamba atakapokuwa sealed wa mwisho,
Kwa jinsi itakavyokuwa tutakapohubiri kwa nguvu, itakavyowafikia mapema ndo unafuu wetu.
ndio na ufalme wetu utakapokuja mapema. Anakuambia Anakwambia, and I heard the number of them which were sealed, and there was sealed 144,000. Katika watu bilioni 8.
Watu 144,000.
Kwa hiyo watu wengine wote wakifa wakifanyaje, hiyo haituhusu sisi. Unaona? Kwa hiyo ni 144,000 katika watu bilioni 8.
Sasa hiyo sasa nilikuwa sielewagi zamani sana.
Sasa hapo
Akasema wateule watakao uenda mbinguni 144,000. Sasa akasema sasa mbona sasa kama ni wengine tunafanya tu kazi za bure?
yani kwamba hawa kwanza hawa 144,000 katika watu bilioni 8.
Au si wanaishia kwenye mapadri tu sasa.
Wazo sio hata mapadri, sio, ni Mungu tu anachagua watu wake. Tena hawa wanaokuja ni sio kwamba Mungu anachagua na hey, jamaa lina bidii. Ni watu waliokuwepo. Watu waliokuwepo toka zamani walikuwa wanahubiri wamerudi tena. 140. Hakuna kusema kwamba wewe ni padri hili ni papa lina influence. Hamna. Wewe kwanza sisi kwanza ndio maana Mungu akasema kwamba anakuambia he has chosen the nini of this yes. Kuna huo mstari unasema, anakuambia uzuri wa internet ku type tu Corinthians, hapo ni Corinthians, Korinto wa kwanza. Korinto wa kwanza 1. Anakuambia Korinto wa kwanza, First Corinthians 1:27 anakuambia, but God was the Messiah has chosen the foolish thing of the world. Watu wapumbavu. Unaona? Anakuambia to confound the wise. Kuconfound ni kuwachanganya watu wakisimama wakasema hivi.
Umbo jinga lakini linapoongea anaongea
Ndio maana kuna wakati mwingine mimi nilikuwa nikiongea watu wanaangalia sasa, jamaa. Hili jamaa mbona linaelewa sana mambo. Nikamwambia the word to confound the wise. And the Messiah has chosen the weak thing. Watu ambao hawana influence.
Ndio wanaonekana pumbavu pumbavu tu.
Sasa kwanza wewe unawezaje kupata fame? Sababu huko mbinguni wale 144,000 ndio watakuwa ma celebrity. Hakuna cha Jay-Z wala cha nani. Unawezaje kupata umaarufu?
Ni kwa kufanya kazi ya Mungu.
Kwamba yale kwamba sisi, yani kwamba ukifuatilia maisha ya jamaa waliokuwa wanaishi, lakini hawa ndio waliweza ku bring down ufalme wa Esau. Watu wachache. Na sio kwamba hawa 144,000 wote watakuwepo duniani. Wengine wako mbinguni. Sio kama wote tutakuja. Unapomaanisha kwamba hawa waliwekewa mihuri, waliwekewaga mihuri zamani kabla hata dunia haijaanza.
Waisha ikawa mihuri wakaondoka.
Zamani, sasa hivi tu hapo kama tuliopo sasa hivi hatuwezi kufika hata 144,000 ambao tunaenda nje kuhubiri. Kama tungekuwa tunafika 144,000 kila mtu angekuwa anafahamu. Tupo wachache tu. Kwa hiyo watakuwa wanasema yani hawa ndio maana Biblia inakwambia this are them which came from the great tribulation, wale 144,000. Hawa ndio wale walioshinda na kutoka kwenye dhiki kuu. Hapo ndipo unaweza kupata fame. Sasa hapo ni ukiweza kuvumilia mpaka mwisho. Hilo nalo ni swala jingine. Sio kama walokole wanakuambia ukishamaliza tu hapo ushaokoka. Umeokoka hivi. Brother. Kwa hiyo Mungu pia unaweza ukawa unajua elimu kama hiyo ukashangaa kesho umeshatolewa. Ndio ile kwamba Biblia inakwambia kwamba Yesu ana uwezo wa kumtoa mtu kutoka kwenye mti wa uzima. Unaweza ukatolewa ukashangaa. Kuna watu kabisa wengine walisha kujenga kwa wanajua, ukashangaa kesho ameamka hajui kitu. Umeshasahau. Unafanya mchezo hiyo. Nakwambia the God have chosen the weak thing of the world to confound the thing which are mighty, and the bad thing of the world and the things which are despised. Kwamba amewachagua watu ambao wako despised. Watu ambao wakikuangalia wanasema despised ni mtu ambaye yani jamaa naye huyu. Kama kaangalia yule haya majamaa yamelewa tu, yamevuta bangi, yanaongea vitu ambavyo inaonekana yanajua, lakini hii ni bangi. Unajua wala mtu ambaye kwa mfano hapa vibabu vinavyoongeaga sana.
Anajua Biblia lakini sasa
Vile vibabu vinavyoongeaga sana mtaani wanasemaga hii ni substance.
Vile babu unavyokutaga mtaani vinaongea, mimi nilimaliza bwana chuo kikuu, kanaongea Kiingereza sasa. Tayari hapa.
Pombe.
Na sisi ndio wanavyochukulia hivyo. Anakwambia, has God chosen ye the things which are not to bring to naught things that are. Anakwambia that no flesh should glory in his presence. Kwa mfano kama wewe ukimchagua mtu ambaye yuko famous tayari, sasa huo si unakuwa utukufu wake?
Mm.
Kama mimi nikuta niko famous tayari.
Mm.
Hapa lengo la Mungu ni kwamba utukufu wote uende kwake.
Eh.
Unaona? Ngoja nimalizie nani ya mwisho. Kwa hiyo hichi ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana au Revelation 7. Nitaanzia 13 nakwambia ni one of the elder answered and saying to me, kwamba mmoja wa wazee akamjibu akasema, what are these which are laid in white robe and whence came they? Kwamba wale 144,000 watavikwa mavazi meupe ambayo yanamaanisha ushindi.
Mm. Mm. Mm.
Anakwambia, and I said unto him, sir, thou knowest. And he said to me, these are they which came out of the great tribulation. Hawa ndio wale waliokuja kutoka kwenye dhiki kuu.
Mm.
Hao sasa ndio mitume, manabii, nani. Sasa kwenye hii 144,000 hawa ni wale tunasema ni wale ambao tunaita ni mitume na manabii.
Mm.
Hapo kutakuwepo na wake zao, kutakuwepo na watoto zao, kutakuwepo na wale watu ambao hawahubiri, wao ni wasikilizaji.
Mm.
Kuna watu wasikilizaji.
Mm.
Kutakuwepo na marafiki wa manabii.
Mm.
Unaona?
Pamoja ndani ya hiyo 144,000.
Hiyo ni chini nje ya 144,000.
Ah, okay.
Hiyo 144,000 ni wanaume tu. Hao wanaume watakuwa na watoto wao.
Mm.
Hiyo 144,000 ni wanaume, sio wanaume tu, ni wanaume ambao ni manabii ambao wanafundisha Biblia.
Manabii ambao watakuwa na familia zao sasa.
Watakuwa na familia zao. Hapo hapo kutakuwa na watu wanaitwa marafiki wa manabii.
Mm.
Wao hawajaingia kwenye hii 144,000. Kwa hiyo itakuwa ni namba kubwa.
Mm.
Unaona? Kutakuwa na hao, afu kutakuwa na namba nyingine. Kutakuwa na watu tu ambao Mungu ataamua kuwasamehe.
Neema.
Mambo ya Mungu bwana.
Mm.
Unaweza kukuta labda huko nyuma kuna ile wanasemaga kwamba wanaitaga marafiki, kwamba rafiki wa nabii atapokea ujira wa nabii.
Mm.
Ndio unaweza ukashangaa kwamba miongoni mwa wale 144,000 labda huko nyuma wewe ulimsaidiaga, lakini sasa hivi upo tu duniani unaokolewa.
Mm.
Hey, ulimsaidiaga labda katika kitu fulani unaokolewa.
Mm.
Ndio ile Yesu anakuambia yote yule atakaye hapa kikombe cha maji hawa, kwamba ujira wake utahesabiwa. Kwa hiyo hawa alikuwa anaongelea sasa watu wengine ambao wako tofauti na wale 144,000.
Mm.
Utakuta kuna mtu huko au ukuta mtu wakati unasoma huko alikusaidiaje. Mambo kama hayo. Kuna watu wengine tu ambao watakataa, mimi sichukui alama ya mnyama mpaka mwisho, na hawajui kwa nini hawachukui.
Kama ambao sasa hivi ambao wanakataa chanjo.
Kuna watu tu ambao watakuwa hawataki tu. Yaani unajua mambo ya Mungu bwana. Ndio maana na amani ni ngumu sana kumjua Mungu yani.
Mm.
Unaweza kukuta mtu mwingine yuko nje kila siku anahubiri anahubiri, kafika siku hiyo akachukua. Kuna mtu alijua kitu chochote.
Eh.
Nisichukue.
Mm.
Na likapata ujira sawa na mtu ambaye alikuwa anajua.
Eh.
Ndio maana Yesu akawatolea mwanzo. Kuna mtu mwingine alikuja sala kwanza, mtu mwingine sio akaja sala 11.
Mm.
Sala 11 sio ndio pale sasa na uharibifu unaendelea kabisa. Jamaa likasema mimi sichukui.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo wote hao watapokea ujira. Kuna mtu mwingine amekuja sala kwanza ikafika la 11 akachoka.
Eh, moja. Na akachoka akaondoka.
Ndio maana hutakiwi kuchoka. Yaani ukianza sasa hivi unaanza moja kwa moja.
Mm.
Na ndio maana waga ni tunaonaga kama mimi naonaga mtu anayesikiliza tu inakuwa ni raha.
Mm.
Tunaenda mpaka na kuhubiri nje. Brother. Kwa hiyo tuishie hapo.
Vipi? Ishia.